Ni mwaka wa uchaguzi, takwimu zikionyesha wabunge wengi hushindwa katika mchakato wa kura za maoni ndani ya vyama vyao, na hapa zinaelezwa sababu sambamba na joto linavyokuwa kuelekea uchaguzi.
Kwanza ukishapata nafasi ya kuwa mbunge, na ndio maana Waswahili wanasema kwamba mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo huwezi kujenga imani na huwezi kujenga watu wakakuamini kwa mara moja au kwa siku moja au kwa miezi miwili au miezi mitatu. Ni kwamba pale unapochaguliwa tu unapashwa kuwa karibu na wananchi waliokuchagua, kuhakikisha kwamba unakuwa nao mara nyingi na unaendelea kuwatatulia matatizo yao.
Pale ndani bungeni kipindi kama hiki hasa tunachoelekea hasa katika kikao cha bajeti, watu kidogo concentration huwa inakuwa ni ndogo, kwa sababu kunakuwa na joto la uchaguzi, watu wanakwambia jimbo huku watu wameingia wengi, watu wamejitokeza, wanaomba nafasi, wanazunguka kila kona. Kwa hiyo mbunge pale ndani kwa kweli mawazo yake yote huwa sio kuwaza ile bajeti anayoipitisha, anawaza kule jimboni kwamba ataenda kukabiliana vipi.
Wachambuzi wa siasa wakaeleza ugumu uliopo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kwanza tunaanza kuona uchaguzi ambao wapiga kura wamekomaa, hawataki tena bla bla. Watahitaji kuona hao wagombea wakiwa wanajinadi kwa sera, na hicho ndicho ambacho kinaweza kuamua matokeo ya uchaguzi wa mwezi Oktoba.
Vyama vinapoteua wagombea wake vihakikishe kwamba vinakuwa na mfumo mzuri wa kuwachuja ili vipate wagombea ambao wanaweza kweli wakashindana kwenye sanduku la kura, kwa sababu kama mle kwenye karatasi ya kupigia kura umeweka mgombea ambaye hata watu wanajiuliza huyu yuko ametokea wapi, basi wewe utakuwa ni kama umeshajiengua kwenye zoezi la uchaguzi.
Vyama vya siasa vinaeleza mikakati yake na aina ya wagombea inayowahitaji.
Awe ana mahusiano mazuri na jamii yake, anakubalika, mwadilifu, mkweli, anatimiza ahadi, awe mwanachama wa chama cha wananchi CUF na anakipenda chama pia, na yuko tayari kukitumikia chama na kuwatumikia wananchi ambao wamemchagua.
Tumekwisha anza mchakato wa kuwezesha watu kutia nia. Kuna vikao ambavyo vitapaswa vikae kwa ajili ya kuteua hawa watia nia kuwa wagombea halali.
Sisi tunapofika wakati baada ya muhula wa bunge kumalizika na baraza la wawakilishi kuvunjwa, maana yake automatically tunakuwa hatuna wawakilishi wa majimbo. Chama kinakuwa na utaratibu wa kuwatangazia makada wake, na sisi wenezi ndio tunakuwa tunatangaza. Kwa maana tunakuwa na mchakato sasa wa kupata maoni ya wanachama wetu.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kikawa na mtazamo tofauti.
Kwa hiyo hilo swala la kura la maoni ndani ya chama ni swala dogo tu, kwa sababu sisi tuna mtandao everywhere. Ni kipenga tu kikipulizwa, kama kuna taratibu nzuri, watu wetu wataingia na watashinda.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 40 ya wabunge hushindwa kurejea bungeni baada ya uchaguzi mkuu kutokana na kuanguka katika uchaguzi mkuu au kura za maoni katika vyama vyao. Sheila Mkumba, Azam News.